إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا وبعد. Ndugu Waislamu, muumba wetu, mlezi wetu, muabudiwa wetu Allahu Subhanahu wa Ta'ala ana kila sifa nzuri ambayo sifa hiyo inapelekea kwetu sisi tumpende, tumwabudu, tumnyenyekee, tumtarajie, tumwogope na tumwabudu peke yake Subhanahu wa Ta'ala. Majina yake matukufu yamebeba sifa zake tukufu. Darsa yetu hii ya leo tunataka tuzungumze jina miongoni mwa majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, nalo ni jina la Al-Wadud. Jina hili ni jina ambalo limebeba ujumbe mkubwa. Napenda tuwe makini tulisikilize vizuri jina hili, na jina ambalo tutalisomesha baada ya hili litakuwa ni Al-Mubin. Nini maana ya majina haya? Tuwekeni umakini wetu vizuri ili tuweze kupata faida, kwa sababu somo linalohusiana na majina ya Allah Azza wa Jalla na sifa zake ni somo la awali katika dini yetu ya Uislamu, kama tulivyokuwa tunazungumza hilo mara kwa mara. Al-Wadud katika asli ya lugha ya Kiarabu ni neno linalotokana na almawadda, na almawadda ni mapenzi safi mazuri kabisa, kama yale mapenzi yanayopatikana baina mume na mke. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, Allah amejalia baina yenu nyinyi wanaume na baina ya wake zenu, basi pana mawadda na rahma hapo kati. Baina mume na mke kunakuwa kuna mawadda, mapenzi, na kuna rahma. Almawaddatu ina maana ya kupenda, ina maana ya kutamani pia, na kikawaida mtu hukitamani anachokipenda. Na katika aya 96 ya Suratul Baqara kikaja kitendo kinachotokana na neno almawadda. Allahu Subhanahu wa Ta'ala anasema, yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alfa sana, anatamani mmoja wao hawa Mayahudi lau engepewa umri wa miaka 1000. Anatamani kila mmoja wao apate umri mrefu. Kitendo hichi yawaddu ndio kimetengeneza neno almawadda na kimetengeneza jina hili la Allah Al-Wadud. Al-Wadud ni jina ambalo katika Al-Qur'anul Karim limetajwa sehemu mbili tu, limekuja mara mbili. Mara ya kwanza ni pale katika Suratu Hud aya 90, Allah aliposema wastaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi, na muombeni msamaha Mola wenu kisha rejeeni kwake kwa kuleta tauba. Inna rabbi rahimun wadud, hakika Mola wangu mlezi ni mwenye rahma, ni mwenye kurehemu waja wake na ni mwenye mapenzi makubwa sana. Kwa hiyo Al-Wadud ni mwenye mapenzi ya hali ya juu juu ya viumbe wake. Sehemu ya pili iliyokuja katika Al-Qur'an ni ile aya ya 14 katika Suratul Buruj, lakini tukianzia na aya ya nyuma yake, Allahu subhanahu wa ta'ala anasema innahu huwa yubdi'u wa yu'id, hakika yeye Allah ndiye anayeanzisha na ndiye anayerejesha viumbe, anawaanzisha yeye kuwaumba na atawarejesha yeye siku ya Kiyama. Wa huwa al-ghafuru al-wadud, naye ndiye mwingi wa kusamehe na ndiye mwenye mapenzi makubwa juu ya waja wake. Hizi ni sehemu mbili tu, hakuna sehemu ya tatu katika Al-Qur'anul Karim limekuja jina la Al-Wadud. Sehemu ya kwanza tumeiona katika Suratu Hud, Mtume alipokuwa anaiambia kaumu yake na watu wake kwamba jamani, muombeni msamaha Mola wenu, mlete toba, kwa sababu Mola wangu huyu mlezi ni mwenye kurehemu waja na mwenye mapenzi juu yao, tena mapenzi makubwa. Na sehemu ya pili Allah amejieleza kwamba yeye anaanzisha viumbe na atawarejesha siku ya Kiyama, naye ndiye mwingi wa kusamehe na ndiye mwenye mapenzi makubwa. La ajabu ni kwamba sehemu zote mbili hizi ambazo limetajwa jina la Al-Wadud, tumeona katika hizi sehemu mbili jambo la msamaha limetajwa. Katika Sura Hud imekuja muombeni msamaha Mola wenu, leteni toba kwake, kwani Bwana wangu mlezi ni mwenye kuhurumia na mwenye mapenzi makubwa. Sehemu ya pili imekuja naye ni mwingi wa kusamehe, mwenye mapenzi makubwa. Lakini katika aya mwanzo imetajwa pia kwamba Allah ni mwingi wa rahma. Kwa hiyo jina la Al-Wadud kutajwa sambamba na jambo la kurehemu na kusamehe, hii ina siri yake. Ulama wanasema kama ilivyotajwa katika Atibyanu fi Aqsami al-Quran kwamba mtu anaweza akamsamehe aliyemtendea ubaya bila kumpenda. Unamsamehe mtu ambaye wala humpendi, na unaweza ukamhurumia mtu ambaye huna mapenzi naye, ukamwonyesha huruma, kwa sababu Uislamu unakupelekea hivyo, uhurumie. Si kwamba kila unayemrehemu au kumsamehe kwamba unampenda sana, lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala anamsamehe mja wake anapotubia kwake, na wakati huo anamrehemu na anampenda na anamfurahia sana. Ina maana ya kwamba msamaha wa Allah juu ya mja umeambatana na mahaba yake juu yake. Anapomsamehe huwa amempenda mja, anapotubia kwa Allah huwa anapendwa. Na ndio maana aya 222 katika Al-Baqara inasema kwamba Allah yeye yuhibbu tawabin, anawapenda wanaorejea kwake. Wamerejea kwake wakaomba msamaha baada ya kumkosa, lakini anawapenda na anaifurahia toba ya mja furaha kubwa sana, kwa sababu anapenda yeye jambo la tauba. Ulama wanasema jina la Al-Wadud likitumika kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hapo huwa inakusudiwa moja kati ya maana mbili. Yaani kwa ufupi kuna kauli mbili za wanavyoni. Kauli ya kwanza kwamba jina la Al-Wadud ambalo liko katika wazni wa Al-Fa'ul, Al-Fa'ul hii imetumika kwa maana ya al-fa'il. Katika lugha ya Kiarabu huja wazni wa fa'ul kwa maana ya fa'il. Kwa hiyo Al-Wadud maana yake ni alwad, mwenye kuwapenda waja wake. Kwa hiyo Al-Wadud itakuwa ni ismul fa'il. Kwa mfano Ghafur maana yake ni ghafir. Ghafur ni kama wadud katika ule uzani wake. Unapolipima neno Al-Wadud kimatamshi ni kama neno Al-Ghafur. Na Al-Ghafur maana yake ni msamehevu, na Al-Ghafir pia maana yake ni msamehevu. Na imekuja katika Qur'an ghafiru dhanbi wa qabilu tawb, ghafiru dhanb wa qabilu tawb. Na sura imeitwa suratu Ghafir. Na pia neno sabur, sabur maana yake ni sabir, mwenye kusubiri. Shakur maana yake ni shakir, mwenye kushukuru. Basi Alwadud nalo pia maana yake ni alwad, mwenye kuwapenda. Anawapenda waja wake Waja wema hao ambao wanamfurahisha. Na si ajabu katika lugha ya Kiarabu alfaul kuja kwa maana alfa'il. Na hii ndiyo maana iliyozoeleka bila shaka kwamba alwadud maana yake ana mapenzi makubwa juu ya waja wake. Hata mwanamke akiitwa alwadud maana yake ana mapenzi makubwa juu ya mume, na ndio maana ikaja hadithi tazawwajul walud alwadud, muoweni mwanamke mzazi sana, alwadud, mwenye mapenzi makubwa sana. Kauli ya pili kwamba alfaul inakuja kwa maana almaf'ul. Kwa alwadud ina maana ya almaudud, mwenye kupendwa. Kwa mfano ikisemwa rajulun hayub, maana yake mahib, mtu anayeogopwa na kupewa haiba. Inakuja hiyo hata katika Qur'an, rakub imekuja kwa maana ya markub na sio rakib. Allah azza wa jalla anasema faminha rakubuhum wa minha yaakulun, katika hao wanyama hoa ambao Allah amewaumbia wanadamu, faminha, wako miongoni mwao, rakubuhum, maana yake markubuhum, vipandwa vyao vinapandiwa na wao. Kwa mfano ngamia anapandiwa na mwanadamu, mwanadamu anampanda ngamia kwa ajili ya kumsafirisha safari yake. Pia punda, pia ng'ombe anatumika. Katika nchi za Asia mpaka nyati wanamtumia. Hawi kama nyati wa Tanzania mkali ambaye anaua, bali ni nyati laini, anabebeshwa shehena za mzigo na anakamwa maziwa vile vile. Ni nyati hasa, maumbile yake kama unyati wa Tanzania mkubwa, lakini laini kabisa, akatumikishwa kwa sababu ni wa kufugwa mitaani. Rakub kwa maana ya mafuul, faminha rakubuhum wa minha yaakulun. Kwa hiyo ikiwa wazni wa rakubu unakuja kwa maana almarkub, yani neno rakub maana yake ni almarkub, kwa maana kwamba wazni wa alfaul unakuja kwa maana almaf'ul, basi na alwadud maana yake ni almaudud, mwenye kupendwa. Na hiyo ni kauli ya pili, na kauli zote mbili nzuri. Allah ni alwadud, mwenye kuwapenda waja wake wema, lakini pia alwadud, mwenye kupendwa na waja wake wema, wanampenda. Hiyo ni sifa yake, ni mwenye kupendwa. Ingawaje kauli mashuhuri na tafsiri iliyozoeleka alwadud kwa maana alfa'il, kwa maana ya kwamba yeye anawapenda sana waja wake. Al-Khattabi yeye kaja na ziada akasema yawezekana pia tukasema alwadud maana yake ni almuwaddidu, na hii maana ya tatu sasa. Tushapata alwadud kwa maana alwaddu, na tushapata alwadud kwa maana almaudud, na sasa hivi tushapata kwa maana almuwaddid. Almuwaddid maana yake mpendezeshaji, anawapendezesha waja wake wema wapendwe. Na maana hii tunaweza tukaichukua pia katika aya 97 ya suratu Maryam, pale Allah aliposema innal ladhina amanu wa amilu salihat sayaj'alu lahumur rahmanu wudda, hakika wale walioamini na kutenda mema, yule mwingi wa rahma ambaye ni Allah azza wa jal atawapatia waumini hao watenda mema wuddan, mapenzi katika nyoyo za viumbe, atawafanya viumbe wawapende. Na hiyo ni tafsiri ya tatu. Hili ni jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Tutakapoliamini jina hili na tukayaamini vizuri makusudio ya jina hili na maana zake, nini faida katika upande wa maisha yetu ya kila siku, na nini taathira ya kiimani, na ni lipi tunda katika nyenendo zetu za kimaisha tunaweza kulichuma tunda hilo baada ya kulijua jina hili la Allah subhanahu wa ta'ala. Bila shaka faida ni nyingi, au taathira za kiimani na faida zinazopatikana katika maisha bila shaka ni nyingi. Na daima tunaposoma majina ya Allah azza wa jalla huwa tunasoma jambo hili la kutaka kujua taathira za kiimani na akhlaqi zetu na faida tunazozipata katika nyenendo za kila siku baada ya kujua jina la Allah azza wa jalla. Hili jina linasababisha kwanza, faida ya mwanzo, kumpenda Allah.
Kumpenda mapenzi ya kweli, kwa sababu na yeye anatupenda, katusafiania. Mola wetu anatupenda, kwa nini na sisi tusimpende? Na ndio maana Suratul Baqara 165 ikasema, wa minan nasi man yattakhidhu min duni llahi andadan yuhibbunahum kahubbillah, wako miongoni mwa watu ambao wamewachukua wengine kuwa ni waungu, wakajipendekeza kwao na wakawaabudu, wakawa wanawapenda kahubbillah, kama kumpenda Allah. Walladhina amanu ashaddu hubban lillah, na walioamini wao wanampenda zaidi Allah, hawakipendi chengine katika hayo masanamu na hivyo viabudiwa vya batil, bali wao wanampenda Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni faida ya kiimani tunaipata. Ya pili, matumaini. Tunamtarajia Allah azza wa jalla, tunakuwa na dhana njema naye. Mtu anapokufa hafi amesononeka, bali ana dhana njema kwa Mola wake kwa sababu anampenda. Mwenyeji anayempokea mgeni wake hali ya kuwa anampenda atamfanyia mazuri. Kwa hiyo muumini mtenda mema anaweka matarajio juu ya Mola wake kwa sababu Mola wake wenyewe ni Al-Wadud. Faida ya tatu, al-unsu billah, tunaliwazika na Allah. Mja hataki wa peke yake katika mazingira ya kutisha, labda hospitali, yuko kwenye chumba cha theater au katiwa kwenye mashine kubwa kubwa za kutisha, anachekiwa hali yake, anatiwa peke yake huko, anaamini kwamba hapa yuko na mimi Mola wangu mpenzi anayenipenda kuliko yoyote. Kaekwa katika chumba cha jela peke yake katika mazingira ya kutisha, mazingira hatari, anaamini kwamba Allahu ma'ahu. Ikiwa amerudi kwa Allah azza wa jalla akawa mwema, akawa mtenda mema, basi Allah yuko naye. Al-Wadud. Al-Wadud anamliwaza mja wake. Al-Wadud anamuondoshea ukiwa mja wake. Lakini faida nyingine ni kwamba mja ambaye analiamini jina hili atamfata Mtume sallallahu alaihi wasallam vizuri, kwa sababu kumfata Mtume ndio kupendwa na Allah. Kwa sababu Al-Wadud si mwenye kuwapenda waja wake, Allah anawapenda wanaomfuata Mtume. Qul in kuntum tuhibbuna Allah, sema ya Rasulullah, waambie hao ikiwa nyinyi mnampenda Allah, fattabi'uni, basi nifuateni mimi, yuhibbukumullah, Allah atakupendeni, wa yaghfir lakum dhunubakum, na atakusameheni makosa yenu, wallahu ghafurur rahim, na Allah ni mwingi wa kusamehe na mwenye kurehemu. Na hapa sehemu ya tatu tushaona kwamba mahaba ya Allah juu ya waja wake yanaambatanishwa na msamaha wake juu ya waja wake. Ingawaje sehemu hii halijatajwa jina la Al-Wadud, lakini limekuja neno yuhibbukum, na neno yuhibbukum maana yake anakupendeni. Kwa hiyo mahaba na msamaha ni vitu vinaenda sambamba. Yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Kwa hiyo akatajwa maghfira na rahma vile vile. Jina la Al-Wadud linamtaka mja awe na tabia ya kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jina la Al-Wadud linasababisha inkisaru alqalb baina yaday Allah, moyo kuwa una unyenyekevu wa hali ya juu mbele ya Allah azza wa jalla. Jina la Al-Wadud linazalisha hata ibada ya tahajjud na al-khalwatu billah, kukaa faragha baina mja na Mola wake, labda kama vile i'tikaf katika kumi la mwisho, au kama ile khalwa aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu tushasema Al-Wadud maana yake ina maana mbili, anapenda waja wake naye anapendwa na waja wake. Sasa ikiwa unampenda Allah utapenda faragha naye, umpendaye unapenda upate wakati baina yako na yake mkae faragha. Wewe angalia tu mtu ambaye kakaribia kumuoa mtu ambaye anampenda sana, huwa anatamani siku ya harusi ifike na uje ule usiku ambao utawapatia faragha baina yao wawili. Vipi baina mja na Mola wake? Si atapenda faragha ya kumwabudu, kumnyenyekea, kumdhukuru, kumnongoneza katika sala? Ni jina ambalo linazalisha mambo mengi katika maisha ya Muislamu ya kila siku. Lakini pia faida nyingine ni kwamba mja anapoliamini jina hili huwa anajipamba na zile sifa ambazo zitapelekea yeye apendwe na Allah subhanahu wa ta'ala. Kama sifa gani?
Nitazitaja hizo sifa na vipande vya aya vinavyothibitisha kwamba wenye sifa hizo wanapendwa. Sifa ya kujitakasa, mtu anapotia udhu, anapooga, akitokwa na udhu haraka anajitakasa, najisa anajisafisha vizuri kimwingia, anapostanji baada ya kukidhi haja ndogo kubwa anajitakasa vizuri, hakai na janaba yeye haraka sana anaondoa janaba, kwa sababu aya 222 inasema inna Allaha yuhibbu tawabina wa yuhibbu almutatahhirin, Allah anapenda wanaotubia na Allah anapenda wanaojitakasa. Kwa hiyo sifa ya kutubia na sifa kujitakasa, sifa mbili hizi zinaleta mapenzi ya Allah. Mja anapolijua jina la Al-Wadud anakuwa ni mwadilifu, kwa sababu aya 9 ya Suratul Hujurat inasema wa aqsitu, nafanyeni uadilifu, inna Allaha yuhibbul muqsitin, hakika Allah anapenda wafanyao uadilifu. Mja anapolijua vizuri jina la Al-Wadud akataka naye aishi nalo katika maisha yake, kwa maana ya kwamba apendwe na Allah naye ampende Allah, basi anachunga ahadi, kwa sababu aya 76 katika Al Imran inasema bala man awfa biahdihi wattaqa fa inna Allaha yuhibbul muttaqin, yule anayechunga ahadi yake akaitekeleza na akamcha Mola wake, Allah anapenda wamchao Allah ambao wanachunga ahadi. Pia mtu atajipamba na sifa ya subira juu ya mabalaa aliyomkuta au juu ya utiifu wa kumtii Mola wake, akaisali salatul fajri kwa jamaa, akajilazimisha subra katika mambo yote ya utiifu na mema na kuyawacha maasi, kwa sababu aya 146 inasema katika suratu Ali Imran, wallahu yuhibbu sabirin, na Allah anawapenda wanaosubiri. Hapa tunataja wapendwao na Allah tu, na neno yuhibbu yuhibbu namna gani lilivyokuja katika Qur'an kuonyesha kwamba Allah anapenda waja wake. Lakini pia atakuwa ni mwema, mwema baina yake na Mola wake, atamwabudu Allah kama anamuona, ikiwa hamuoni yeye anaonekana na Mola wake. Hiyo ni al-ihsan, ni aina ya wema. Lakini wema wa kuwatendea viumbe mbalimbali kwa njia ya nguvu za mali au za hali, kwa sababu aya 148 ya Al Imran inasema wallahu yuhibbul muhsinin, Allah anapenda watendao mema. Lakini pia mtu atakuwa ni mwenye kumtegemea Allah peke yake, kwa sababu ili afaidike na jina la Al-Wadud atapaswa ajipambe na tawakkul, kwa vile aya 159 ya Al Imran inasema inna Allah yuhibbul mutawakkilin, hakika Allah anapenda wale wanaomtegemea Allah. Na katika suratu Saf aya 4 Allah anasema yeye anawapenda wanaopigania Uislamu kwa pamoja, safu moja, utadhani ni jengo liloshikamana imara. Inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus. Na nyinginezo na nyinginezo katika sababu zinazopelekea mja apate mawaddatu rahman wa mahabbatuhu, mawadda ya Allah na rahma zake, ili naye awe amependwa na Mola wake, amepata faida ya jina la Al-Wadud, basi atajipamba na hizo sifa kadha wa kadha zitakazopelekea apendwe. Je, sababu zitazopelekea yeye ampende Allah? Kwa sababu muhimu tujipambe na sifa zitazopelekea Allah atupende na sifa zitakazosababisha sisi tumpende yeye, kwa sababu Al-Wadud tumesema maana yake ni alwadu na almaududu vile vile, anapenda waja naye anapendwa na waja wake wema. Sifa zitakazopelekea sisi tumpende Allah ni kuisoma Qur'ani kwa tafakur na mazingatio ya hali ya juu. Hizi ni sababu kumi. Sababu kumi kazitaja Ibn al-Qayyim rahmatullahi alayhi zinazopelekea sisi waja kumpenda Allah. Kazitaja katika kitabu cha Madariju Salikin. Akasema sifa ya mwanzo kuisoma Qur'ani kwa kuizingatia na kujilazimisha kufahamu maana yake na nini makusudio ya Qur'an. Hii itapelekea tutampenda Allah kwa sababu Qur'ani inafungua mapenzi juu ya Allah. Sababu ya pili, kujikurubisha kwake kwa kutenda mambo ya sunna baada ya zile faradhi tunazozitenda. Hilo litapelekea sisi tupate mahaba. Allah atatupenda na sisi tutampenda. Sifa tatu, kudumu kumdhukuru Allah azza wa jalla kwa ulimi na moyo na kwa matendo. Matendo mema ni aina ya dhikri, kumkumbuka Allah, lakini ulimi ufanye dhikri na moyo na tafakari maana ya dhikri. Hili litapelekea tumpende Allah azza wa jalla. Sifa ya nne au sababu ya nne itayopelekea tumpende, kutanguliza yale ayapendayo yeye kuliko yale tuyapendayo sisi. Kwa hiyo tunayoyapenda tuyaweke nyuma, anayoyapenda tuyape kipaumbele. Hili litapelekea sisi tutampenda Allah kwa sababu tutafanya muhanga kwa kutanguliza alipendalo, na yeye pia atatupenda. Na la tano, moyo wa mja daima uzingatie maana ya majina ya Allah na sifa zake, Na ujue kwa undani mambo hayo. Atakayemjua Allah kwa majina yake na sifa zake na vitendo vyake vyema, hili litapelekea ampende Allah azza wa jal. Na ndio maana somo hili tukalipata somo la Asmaullahil Husna ambalo ndio tunaendelea nalo. Wale wanaopinga sifa za Allah kwa hakika wanakosa aina fulani ya mapenzi ya kumpenda Allah azza wa jal. Sifa ya sita, kuona ule wema wake na ihsani zake na fadhila zake juu yetu kwa kutafakari mangapi katupa. Kwa hiyo hilo litapelekea tumpende, kwa sababu ndo katupa neema kuona, kusikia na nyinginezo. Jambo la saba litalopelekea tumpende Allah azza wa jal ni kule kumnyenyekea. Tutakaponyenyekea tukawa tunamwabudu kwa ladha, hilo litapelekea tumpende. Jambo la nane, kupata faragha baina yetu na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala kwa ibada peke yako wewe mja, baina yako na Mola wako. Umekaa i'tikafu msikitini, unamwabudu Allah, umejitenga mahala hakuoni mtu, basi Allahu Akbar, hilo linafungua sana mlango wa mahaba. Kukaa na wale wanaompenda Allah, tukisikiliza maneno yao yatasababisha na sisi tumpende Allah azza wa jalla. Hiyo ni sababu ya tisa. Na sababu ya 10, kukaa mbali na kila linalosababisha kizuizi baina ya moyo na baina ya Allah azza wa jalla. Haya ni mambo kayataja Ibn al-Qayyim na akasema, fa min hadhihi al-asbab al-ashara wasala al-muhibbuna ila manazili al-mahabba, kutokana na hizi sababu 10 wanaompenda Allah wamefikia katika vyeo vikubwa vya kumpenda Allah. Wadakhalu ala al-habib, wakaingia mpaka kwa mpenzi wao. Maana yake ni kwamba wakafika katika kumpenda Allah azza wa jalla, wakawa karibu naye. Akasema wa milaku dhalika kullihi amran, na kitachosababisha kuyapata yoyote ni mambo mawili. La kwanza, istidadu ruhi lihadha sha'n, roho ya mwanadamu na moyo wake uwe tayari kwa ajili ya jambo hili la kumpenda Allah na kujipamba na hizo sifa zinazopelekea tumpende na hatimaye naye atatupenda. Na la pili, wanfitahu aini albasira, kufunguka jicho la fikra. Fikra inapokuwa inasafiri kisawasawa, inazingatia mambo kadha wa kadha, wallahi mja automatically atampenda Allah. Wabillahi tawfiq, na tawfiq inatokana na Allah tu. Allahumma wafiqna limahabbatik faj'alna laka wadin waj'alna indaka maududina mahbubina ya arhamar rahimin. Sifat ambazo tunapaswa tuzipende, tushikamane nazo ili Allah azza wa jalla atupende. Lakini ndugu zangu, mtu katika faida anazozipata katika jina hili, faida mojawapo ni kwamba anapaswa wapende Waislamu wenziwe, kwa sababu Mtume amesema almu'minu ya'laf, muumini ana tabia ya kuzoea watu, wala khaira fi man la ya'lafu wala yu'laf, wala hakuna khairi kwa yule ambaye hazoei wala hazoewi. Yani muumini wa kweli yule ambaye anawapenda watu haraka, anawaingia haraka, anawazoea haraka, mchangamfu, na yeye watu wanamzoea haraka. Hadithi hii imo ndani ya Sahihul Jami, ameipokea Imam Ahmad katika musnad yake. Ina maana kwamba tabia ya kupenda penda watu, kuwa karibu nao, kuwazoea, hii itapelekea naye Allah azza wa jal atatupenda. Na katika hadithi ya Bukhari na Muslim, hadithi ya Abi Huraira, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema Allah akimpenda mja humuita Jibril akamwambia, inni uhibbu fulanan fa ahibbah, ewe Jibril, mimi nampenda fulani na wewe mpende. Fayuhibbuhu Jibril, Jibril anampenda mja huyo. Thumma yunadi fi sama, kisha Jibril ananadi mbinguni, fayaqul, anasema inna Allaha yuhibbu fulanan fa ahibbuh, Allah anampenda fulani na nyie mpendeni. Fayuhibbuhu ahlu sama, wa mbinguni wote wanampenda, malaika wote wanampenda. Thumma yudau lahu alqabulu fil ard, kisha bwana anapatiwa jambo la kukubalika ardhini, watu wote wanamkubali ardhini. Wa idha abghadha Allahu abdan daa Jibril, na Allah akimchukia mja humwita Jibril, fayaqul, anamwambia inni ubghidhu fulanan faabghidhu, mimi namchukia fulani na wewe mchukie. Fayubghidhuhu Jibril, Jibril anamchukia mtu huyo. Thumma yunadi fi ahli samaa, kisha Allah anatangaza kwa viumbe wa mbinguni, Jibril anatangazia mbinguni, inna Allaha yubghidhu fulanan faabghidhuhu, Allah anamchukia fulani na nyie mchukieni. Fayubghiduna, tahamaki wote wanamchukia. Thumma tudau lahu albaghdau fil ard, kisha jambo la kuchukiza mtu huyu linawekwa ardhini. Subhanallah, yani mpaka wa ardhini wanamchukia, hana thamani yoyote.
Jamani, tunayempenda asiyekuwa Allah azza wa jalla huwa tunampenda sio kwa dhati yake. Allah peke yake ndo tunampenda na mapenzi yanafikia mwisho wa level yake, kwa sababu Allah yuhabbu li dhatihi, anapendwa kwa dhati yake. Lakini mtu anampenda mke kwa sababu mke anampatia manufaa mume, lakini si kwa kimletea madhara au akawa ameshapenda bwana mwingine au anamtegeshea sumu kwenye chakula, hampendi tena. Kwa sababu gani? Kwa sababu mapenzi ya viumbe wao kwa wao ni mapenzi ya kutegesha maslahi. Lakini Allah tunapaswa tumpende kwa hali zote zile, kwa sababu yeye ni mwema na sisi ni milki yake, na atakalolifanya kwetu ana haki, kwa sababu sisi ni wake. Lakini pamoja na hayo hadhulumu waja, anawapenda na anawataka awakirimu. Imekuja hadithi kwamba atakayemfanyia uadui walii wangu, mpenzi wangu, nishamtangazia vita huyo, na hajajikurubisha mja wangu kwangu kwa jambo nilipendalo zaidi kuliko yale niliyofaradhishia, na ataendelea mja wangu kujikurubisha kwangu kwa mambo ya sunna mpaka nitampenda. Nitakapompenda mimi huwa ndio sikio lake analosikilizia, na jicho lake analoonea, na mkono wake anaokamatia, na mguu wake anaoendea. Kwa maana ya kwamba sikio lake litatumika vile mpendavyo mimi, hali kadhalika jicho lake na mkono wake na mguu wake. Akamalizia kusema wala insaalani la u'tiyanna, na atachoniomba mja wangu nitampa. Wala in istaadha bi la u'idhanna, na ulinzi wa jambo lolote akitaka nitampa, kama alivyompa Ibrahim. Yuko angani anatupwa kwenye moto, alisema hasbi Allahu wa ni'mal wakil, ananitosheleza ni Allah na peke yake ndio kutegemewa. Wallahi pale pale aliuambia moto we baridi na salama. Aliichana bahari Musa akapita na wana wa Israeli, kwa sababu Musa ni kipenzi cha Allah. Bahari ikapasuka na njia ikapatikana. Alimpaisha Isa mbinguni wakati Mayahudi wa Yunan walipokuwa wanataka kumdhuru na kumuua, kwa sababu ni mpenzi wa Allah. Ulinzi wote tutaka nitampa mja wangu huyu, nampenda. Mapenzi yanapelekea huko, wazee wangu na ndugu zangu, kwamba mja anafikia level, anapendeza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na analolitaka Allahu azza wa jalla anampatia. Al-Hasan al-Basri anasema law alima al-abiduna annahum la yarawna rabbahum fil akhirati ladhabat anfusuhum fid dunya, wanaomwabudu Allah lau wengejua kwamba lau ingekuwa hali ni kwamba wao hawamuoni Mola wao akhera, ingekuwa hivyo ndo wajuavyo, basi nyoyo zao, nafsi zao na wao wenyewe ingeyayuka katika dunia, yani kwa yale machungu na huzuni. Ina maana Mola tunayemwabudu miaka nenda miaka rudi, tunayempenda hatutomuona akhera, ingekuwa ni adhabu kubwa. Lakini wallahi rahma hii na neema hii wataipata waumini, Allahumma ja'alna minhum. Kwa hiyo upeo wa mapenzi ya kumpenda Allah azza wa jalla bila shaka utapelekea mja awe na hamu ya kumuona Mola wake subhanahu wa ta'ala. Jina la Al-Wadud linatukumbusha kwamba yeye anapenda na anapendwa, na kwa maana hiyo basi mja atakuwa na hamu ya kwenda kumuona Mola wake siku ya Kiyama. Allahumma rzuqna ladhata nadhari ila wajhika alkarim. Na kuna mambo mja akiyafanya yataonyesha kwamba amepata utamu wa imani. Mtume amesema thalathun man kunna fihi wajada halawata aliman, mambo matatu mtu akiwa nayo atakuwa ameupata utamu wa imani. La kwanza au mtu wa kwanza ambaye kaupata utamu wa iman, man kana Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, ni yule ambaye anampenda Allah na mtume wake zaidi kuliko vyote vingine. Anampenda Allah na mtume kuliko mama, baba, mke, watoto, bali kuliko nafsi yake. Huyu kaonja utamu wa imani. Wa man kana yuhibbu almar'a la yuhibbuhu illa lillah, na yule anayempenda mtu hampendi ila kwa ajili ya Allah, kwa sababu anampenda Allah, basi anampenda mtu kwa ajili ya Allah, huyu naye kaonja utamu wa imani. Na watatu ni upi? Wa man kana yakrahu an yarji'a fil kufri ba'da idh anqadhahu Allahu minhu kama yakrahu an yulqa fi an-nar, yule ambaye anayechukia kurejea kwenye kufru baada ya kwamba Allah ameshamuokoa na kufru hiyo, kama anavyochukia kutupwa kwenye moto. Ndugu Waislamu, haya ni mambo ambayo mja akiyatenda yatakuwa yameonyesha kwamba ana imani huyu. Imani ni kitu kikubwa. Hili ni jina la Al-Wadud, na hizo ni faida ambazo zinahusiana na jina hili, jina ambalo kama tulivyosema lina maana ya kwamba Allah anawapenda sana waja wake.
Na maana ya pili ni kwamba naye anapendwa sana na waja wake. Na maana ya tatu, ao waja wake hao ambao yeye anawapenda, anawafanya wapendwe na wengine, anawapendezesha mbele ya viumbe mpaka wanakuwa ni wenye thamani kubwa sana mbele ya nyoyo za waja. Na sisi tumpendeni Mola wetu ili naye atupende. Akitupenda atavifanya viumbe vyote vitupende, mpaka bahari itatupenda, mbingu itatupenda, ardhi itatupenda na viumbe wengine watatupenda. Badala ya kuhudhuriwa na viumbe, viumbe vitatuletea manufaa. Mvua itatunufaisha, ardhi itatunufaisha. Lakini tukimkasirisha Allah azza wa jal, basi mpaka bahari inamuomba Allah iwazamishe wale ambao wanaomwasi Allah azza wa jal. Na alipokufa Firauni baada ya jeuri yake yeye na jeshi lake na kaumu yake iliyoasi, Allah anasema fama bakat alaihim samaa, mbingu haikuwalilia, mbingu haikuwalilia wala ardhi haikutoa kilio juu yao. Ina maana ya kwamba kuna mja ambaye kuondoka kwake kutasababisha huzuni ya viumbe, ukiachilia binadamu na jini, ukiachilia malaika, mpaka viumbe wengine wanamthamini. Na ndio maana kaburi linampenda mja mwema anayependwa na Allah, na kaburi linamchukia muovu ambaye anachukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Nasalullah azza wa jalla an yaj'alana wa iyyakum min almahbubina indahu subhanahu wa ta'ala. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.